Huyu mimi ndo nilikusanya vifaa.
Wewe ndio ulikusanya vifaa.
Haya, huyu ni fundi.
Sasa huyu ni fundi. Na huyu
Na huyu alinunua vifaa wiki iliyopita.
Yaani mimi nililipia mkuu, alafu jana ndo tukaja kuchukua.
Wao huyu.
vifaa hivyo hivyo.
Huyu ndo aliyolipia vifaa.
Huyu
Fundi wake, fundi ndo amekuja kuvikusanya.
Na baada ya kununua mlimpa risiti. Okay. Mashine yenu iko wapi? Nani Jacob yuko wapi?
mashine iko wapi?
Chukua mashine mwite Jacob.
Ndio. Asiweke yake.
Wewe nani?
Nataka uniambie hii risiti ilitoka kwenye mashine ipi? Maana mashine hii inatofautiana na hii. Tunaomba kujua hii ilitoka kwenye mashine ipi.
Kweli niseme kwamba risiti, kweli naomba niseme kabisa.
Sema ukweli kabisa.
Mimi huu mzigo nilinunua sehemu tofauti. Risiti nilizokuwa nimepewa, bahati mbaya nilipoteza. Hii risiti nilitafuta, kuna mtu mmoja ambaye ni dereva magari hapa. Ni dereva, nikaenda kutafuta risiti kwake kwa ajili ya kuweza kusafirisha ile mizigo, kwa sababu nimeshachukua sehemu za watu, nimekusanya hapo risiti ikapotea.
Aha. Umesema vizuri. Kwa hiyo hii risiti hukuitoa hapa, umeitafuta ulikoijua.
Haikutoka hapa. Ile niliyopewa hapa ilipotea.
Uliopewa hapa umepoteza.
Niliyopewa hapa nilipoteza.
Na sisi tunao utaalamu wa kuitafuta, nadhani huko tutaiona, si ndio? Ilikuwa ya milioni 10.
Hapana, mzigo hapo ulikuwa ni tofauti.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Mzigo hapo ulikuwa ni wa 2,600,000 na laki sita.
2,600,000.
Lakini kuna mizigo mingine nilikuwa nimeshanunua tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa ikawa mimi nitafute risiti kwa ajili ya tu kubeba ule mzigo, kwa kuwa nimepoteza risiti.
Sasa 2,600,000 kwenye milioni 10 uliopewa kuna 7,400,000. Risiti ya milioni 7,400,000 pia ulipoteza.
Zilikuwa risiti nimeziambatanisha pamoja, zikapotea,
Kwa hiyo zote zilipotea. Kwa hiyo ndio kaamua kutafuta mahala ulipopajua wewe.
ili niweze kusafirishia mzigo. Ni kwamba ilikuwa imesafirisha mzigo mwingine, nikaomba mtu anisaidie ili niweze kusafirisha mzigo, kwa sababu niliomba hawa wakaniambia hawezi tena kutoa risiti mara mbili.
Sasa utatusaidia mahala ambapo umepata hii risiti pia, ili tujue ukweli wa hii risiti, si ndio?
Ili tulinganishe na kwetu taarifa zetu za
Tulinganishe na lakini tunakushukuru kwa sababu umesema ukweli kwamba hii umetoa kwa mtu kusaidia tu kusafirisha mzigo.
kwenye mfumo wetu. Yeah.
Na hii ndiyo tabia ambayo iko hapa. Sasa kwa nini uliifanya hivi? Labda
Baada ya kupoteza risiti, niliomba nani risiti kwenye maduka nilikuwa watu wanisaidie na mizigo nilikuwa nimenunua, wakaniambia kwamba hawezi kutoa risiti kwa sababu wameshauza.
ina maana imefanya kazi nyingi sana hii risiti kwa jana.
Wewe wakati unaichukua hii risiti ilikuwa saa ngapi?
Hii ilikuwa jioni kwenye saa 11, kwa sababu muda huo nilipata tu ndio nikaanza kusafirisha mzigo, kwa sababu nilikuwa nimekwama, siwezi kusafirisha ule mzigo.
Sasa labda tueleze hii kuwaje ziko sawa, zinafanana. Lakini hii risiti ina jina sawa na hii.
Sasa kama ina jina sawa na hata tayari mimi sitaweza kujua.
Na hata simu namba na box namba zinafanana.
Waambia wanaendesha magari hapa.
Na hata tini iliyotumika ni hii. Ni vitu gani mlivyouza kwa 2,600,000?
Vitu vyote vimekuwa kwenye duka lako.
Mnunuzi ameeleza vitu vyote amevitoa hapa. Kwa hiyo wewe una sababu ya kutuambia kwa nini risiti hii ambayo haionekani kuwa ya TRA ina tini yako na imetolewa hapa na imesafirisha mzigo tofauti na ile ambayo tumeomba uitoe katika mashine yako. Kazi yetu ya operation ya kukagua utendaji wetu wa kazi kwa wafanyabiashara wanaotoa risiti na wasiotoa risiti, tulibaini kwamba kuna mnunuzi amenunua bidhaa na katika hali ya kutaka kujua bidhaa ile kama ina risiti, tukatilia mashaka kwanza kiasi cha mzigo, lakini pili Baada ya kupata ile risiti ya mzigo, nayo ikatupa mashaka kwa kuwa risiti ile inatofautiana na risiti ambazo zimetoka kwenye mashine zilizo sajiliwa na TRA.
Huu mtaa tujakutana jana.
Kama mnavyoona tu hapa, hizi fonti zinatofautiana. Kwa hiyo hilo ni jambo lililotupelekea kugundua kwamba hii biashara haikufanyika sawa sawa. Kwa hiyo mfanyabiashara huyu tulimkamata na bidhaa aliyonunua tukaiweka ofisini na kumpa seizure notice, maana lazima tumpe karatasi ya kuthibitisha kwamba mali yake tumeishikilia. Kwa hiyo tulimuomba arudi leo, maana hiyo jana ilikuwa saa 12, kwenye zoezi la saa 12. Baada ya leo kuwa amerudi na kufanya mahojiano, tumeomba atulete kwenye duka ambalo alinunua. Kwa kuwa yeye alichoeleza ni kwamba walikuwa watu watatu, yeye na bosi wake. Bosi alikuja akanunua akalipa pesa hapa milioni 10, na baadaye yeye akapewa mzigo kuondoka nao. Lakini tulipofika hapa maelezo tena yanakuwa tofauti, kwamba inaonekana huyu mtu ambaye anatuambia kwamba alimtafutia hii risiti ya kutembelea njiani kwa sababu risiti zilikuwa zimepotea hizi alizopewa hapa. Ina maana kwamba baada ya hizo risiti kupotea ikaonekana kwamba amtafutie risiti ya kutembelea njiani. Tulimtambua kama ndio mwenye duka, lakini baada ya kufika hapa kumbe si mwenye duka. Si mwenye duka. Kwa hiyo naye tutamshikilia kwa ajili ya kujua yeye hasa ni nani kwenye hiyo transaction. Na sasa hivi tunampa kazi ya kumtafuta huyo mwenzake ambaye anasema kwamba alimpa hii risiti.
Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe. Wafanyabiashara tuungane, tulipe kodi, tulijenge taifa letu.
Tupe uzoefu wako ufanyaji biashara baina ya wewe na hawa client, kwamba hili ni duka la jumla na ni rejareja.
Mimi nachukua tu kama ni dawa kama hizi hapa, nachukua naenda nauzia labda watu huko mtaani.
Unachukua kwa mtindo gani? Yani unapewa kama tenda ya kusambaza afu unapata kamisheni yako, ama unanunua?
Mimi nanunua keshi.
Unanunua keshi afu ndo unaenda kufanya ile retail trade, kwa maana rejareja.
Eh. Eh.
Mfumo wa risiti ukoje? Unadai risiti?
Nadai risiti.
Duka lako liko sehemu gani?
Sina duka, mimi dalali.
Una tini?
Sina.
Kwa hiyo
Sema ndo nilikuwa na mpango, maana
ulipi kodi tuseme.
Be honest tu.
TRA unalipa kodi?
nilienda kuchukua leseni ya gari. Sasa ndo nilikuwa nataka nifuate process kupitia leseni, nichukue leseni nani, nichukue TIN number. Sasa ndio hivyo. Najua kujihangaisha huko na huko. Hakuna kazi. Nilikuwa nafanya kazi. Bahati mbaya duka likafilisika. Kwa hiyo ndo nikawa ni kile nilichopata sio ya kwangu, nikawa nakaa kwa mtu.
Kwa hiyo ulikuwa na biashara?
Kwa nilivyomaliza form 4 nikaja nikakaa, ndio hivyo duka likafilisika.
Kwa hiyo
Nikaendelea.
biashara hiyo sasa haikuwa ya kwako tuseme.
Haikuwa ya kwangu.
Kwa hiyo wewe ulikuwa mtumishi tu pale.
Mtumishi.
Aha, na hiyo biashara imefilisika.
Yeah.
Kwa hiyo ukaamua kuanza biashara yako wewe mwenyewe.
Yaani kila alichonipa kidogo, maana yeye aliuza lile duka akanipa kwangu na mimi nikaendelea na biashara zangu ndogo ndogo. Kama hiyo. Yeah.
Haya, sasa
Yeah.
huu si utaratibu, si ndio? Kwa sababu wewe unakuja unanunua, si ndio? Alafu unasambaza, kwanza hutoi risiti na huna leseni, huna tini, TRA. Kwa hiyo wewe unafanya biashara tu huko hewani hewani. Kwa hiyo Tafadhali unatakiwa uje TRA uelekezwe namna ya kufanya biashara kihalali na ulipe kodi ya serikali. Kwa sababu kwa mfano mali hii umeichukua ya shilingi ngapi?
720.
720,000. Unachukua kwa wiki mara ngapi?
Inategemea, maana saa nyingine unakopesha, wengine waweza kukupa kwa siku unawaachia.
Sawa, lakini kwa wiki unachukua mara ngapi?
Yaani kwa wiki naweza nikachukua hata mara, naweza nikakaa hata wiki mbili ndo nikaja tena kuchukua.
Ukachukua tena. Kwa hiyo ina maana kwamba unachukua mzigo wa aina hii kwa mwezi labda mara 4 minimum, mara 4 mara 3. Si unaona namna inavyokuwa eh? Kwa miezi mitatu, kwa mwaka mmoja.
Lakini jana ni kwa nini hakuchukua mzigo? Labda atusaidie baada ya kufanya malipo.
Jana kwa nini ukuchukua risiti yako baada ya kulipa hizo fedha?
Yaani jana nilivyokuja, maana nilichelewa na wao kuna muda wanafunga wanaenda kuswali. Sasa nilivyokuja wakasema kwa sasa hivi muda utakuwa umeshaisha. La muda tu niongee na mzee Mao ndiye ananiletea. Niongee naye yaani leo aniletee. Sasa nilikuwa nasubiri.
Ilikuwa saa ngapi?
Jana, yaani siku mimi mchana ilikuwa, sema sikumbuki ni muda gani.
Kwa hiyo toka mchana wote ulipofanya malipo ukashindwa kuchukua mzigo kwa siku nzima, kwa muda wote ule toka mchana mpaka.
Unajua kule kwa mfano kama anachelewa, maana kule mimi nafanya kazi za kufunga maboksi ya watu napata kidogo, unajua. Sio kwamba nafanya hii, kuna maboksi labda mtu anaweza kuomba nifungie boksi hapo nalifunga napata chochote.
Sasa huyu pia tutamchukua, tutaenda naye ofisini, tutataka hayo maelezo yake atuandikie, iwe sehemu ya kujenga ile kesi. Tutakuwa naye, lakini pia tutawapatia offense hawa wenye duka na tutawaambia wafike kesho ofisini kwa ajili ya kushughulikia hiyo offense kusudi walipe fine.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.